Ni aje wanangu wa nguvu, it's another fun fact Friday, ni Jumaa nyingine tena ambayo tunaelekea kwenye weekend, yeah? When you hear this voice, najua unaelewa nini kinaendelea and what's going on right now. Sasa leo kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava katika segment ya habari za mastaa, leo Bizkiki imeangukia kwenye kiwanda cha Weusi. Yeah, rapa kutoka Weusi Lord Eyez amefunguka kwa mara ya kwanza juu ya madai ya kumfundisha RayC ama Rehema Chalamila kutumia madawa ya kulevya walipokuwa kwenye mahusiano. Lord Eyez amesema hajawahi kumfundisha aliyekuwa mpenzi wake RayC ama Rehema Chalamila kutumia madawa ya kulevya, bali alimkuta tayari kashatumia. Tunanukuu maneno ya LordEyez ambayo ameyatamka katika interview. Anasema, "Nimekutana na RayC tayari alikuwa ameshawahi kutumia, japo mimi nilimficha. Nikiwa naye situmii, ila nikiwa na kampani yangu natumia. Sasa hadi ile kampani yangu ikamfikia, sijawahi kumfundisha mtu, hata mimi nilikuwa sijui, nilipewa nikaonja. Madawa kulevya ni kama shetani anavyokuingia, familia yangu ikiwa inalia sana, kama hujawahi kuonja usiguse hiyo kitu kiukweli." Ameeleza hayo Lord Eyez kwenye kipindi cha SalamaNa Yahstonetown. Aidha aliongeza kusema, "Nilimpenda sana RayC hadi ikafikia level ambayo nikawa namuogopa, ila ana upendo na ni mzuri sana, wivu ndo ulipelekea sisi kuvurugika. Sasa hivi tunawasiliana mara moja moja, ila namkubali sana." E bana, unaweza ukadondoshea comment yako chini pale katika YouTube channel yetu ya Bizkiki kuhusiana na hii habari ambayo tumekusanua sasa hivi ya LordEyez, na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata more updates na more info ambazo zinakuwa zinadondoka anytime na any second tu pale ambapo unapokuwa umesha subscribe. Ulikuwa na mimi msanaji wako Moody Boy. I hope see you soon.